Viongozi wa wengi katika bunge la seneti na kitaifa Aaron Cheruiyot na Kimani Ichung'wah mtawalia wamesuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa mashambulizi yake dhidi ya Rais William Ruto kuhusu mafuriko na kwa kumkosoa rais kwa kukosa mwelekeo wa kukabiliana na changamoto zinazokabili taifa. Viongozi hao ambao waliongozwa na msaidizi wa serikali Farouk Kibet katika hafla moja katika kaunti ya Busia wamesema ni jambo la kushangaza zaidi wakati ambapo Raila Odinga anashambulia serikali ilhali anataka serikali imuunge mkono kupata wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC.
Wakiongozwa na mshirika mkuu wa Rais William Ruto Farouk Kibet katika kaunti ya Busia, viongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na seneti Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot mtawalia walimsuta Raila wakisema kuwa asanti yake ni kama ya punda ambayo ni mateke baada ya Odinga kupinga shughuli ya ubomoaji wa nyumba katika maeneo ya vitongoji duni vya Mukuru kwa Reuben na Njenga kutokana na mafuriko.
I want to tell Raila Odinga, please be a decent gentleman. It cannot be that while we are busy trying to sort the mess that you and Uhuru Kenyatta created in this country, that you are leading from the front again, creating disturbance in our country. Be a decent human being and respect the fact that we are doing a magnanimous thing by holding your hand to ensure that you become the chairperson of AU. And we are doing it unconditionally.
Sasa nimesikia mzee Raila jana, na mimi nasema tumuombee, tumuombee baba, sababu sio mapenzi yake. Najua alitoka safari, alikuwa huko Dubai na alikutana na watu wengine huko Dubai, na wale alikutana nao Dubai ndio wanampoteza Raila Odinga.
Baba, baba, baba.
Odinga ambaye amekuwa katika ziara fupi Dubai na kurejea kwa kishindo katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben, eneo bunge la Embakasi Kusini, alisema serikali ya Rais William Ruto imelemewa kukabiliana na changamoto zinazoikabili nchi, mojawapo ikiwa ni janga la mafuriko.
Si wameshindwa? Walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 hawameshindwa. Zakayo hajui njia, hajui njia.
Rais William Ruto katika hotuba yake ya Labour Day alionekana kuwalenga wanasiasa wanaopinga mipango ya serikali, akisema kuwa wao hupiga kelele bila kutoa jawabu.
Wale wote ambao sisi tuko na nafasi ya kuwa viongozi, let us try and be part of the solution. Viongozi wasiwe ndio part of the problem.
Odinga anatafuta uungwaji mkono na serikali kupaa katika Umoja wa Afrika anaposaka wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Apple Kamau, TV47.